Na mtazamaji, baada ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kusema kwamba kinara wa Wiper anaendelea kumtafuta kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amlete kwa serikali, anataka nikuoneshe vile watu wa Ukambani pamoja na viongozi wameweza kumfanyia Profesa Kithure Kindiki, kwa sababu wanamwambia kwamba akome kabisa na aache kabisa maneno ya Kalonzo Musyoka, kwa sababu huyo ndio the sixth president of the Republic of Kenya, na huyo tu ndio ataweza kumfanya William Samoei Ruto one term, na huyo ndio ataweza kumtoa William Samoei Ruto pale. Kalonzo Musyoka, mtazamaji wangu. So nataka nikuchezee hizo video uone vile watu wa Ukambani pamoja na viongozi mbalimbali Ukambani wamemwambia Profesa Kithure Kindiki kwa sababu ya kusema kwamba anaendelea kumtafuta Kalonzo Musyoka. Lakini kwanza kidogo sikiza vile alikuwa anasema Kindiki.
Mimi bado najaribu namna hii namna hii. Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I have not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa, tusonge. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Yeah, naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi, na yeye ni mtu muungwana. He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila, na he's a good man. So mimi msijali, mimi namna hii namna hii namna hii. Ah, bana, tuwezi kubali. Ale ndugu yetu anaenda kuungana na watu wengine wakora, wanafundisha yeye mambo ambaye siyo yake. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli?
So hivyo ndio Profesa Kithure Kindiki alikuwa anasema, akisema kwamba anamtafuta Kalonzo Musyoka, na nataka sasa nikuoneshe vile watu wa Ukambani pamoja na viongozi mbalimbali wa Ukambani wanamwambia Profesa Kithure Kindiki kutokana na hii speech yake ambayo alisema kwamba eti bado anamtafuta Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ndio anapendekezwa sana kuwa president na kuweza kuwa official opposition leader, mtazamaji wangu, na nilikwambia kwamba Oktoba ndio wanakuja kumtangaza rasmi Kalonzo Musyoka kama official opposition leader, lakini pia yeye ndio atakuwa anapeperusha bendera ya upinzani kuelekea mwaka wa 2027 akiwa deputized na Fred Matiang'i, na kama Matiang'i hatakuwa basi atakuwa deputized na mtu kama mtazamaji wangu, kama mtu kama George Natembeya ama mtu kama Martha Karua ama mtu kidogo tu kabla sijakuchezea hizo video uone vile watu wako na hasira na Profesa Kithure Kindiki. Mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji. Na namba ya mzazi wake, in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaribu muda wako sana, nataka sasa kwanza kabisa nianze na hii video, alafu nikuchezee video.
Ati alikuwa kule Ukambani, ati anasema Ati anataka kuchukua Kalonzo amulete vile wamechukua Fred Matiang'i wakaleta. Mimi nataka kuambia hii sauti ya mama Kindiki, hii sauti ya mama Kindiki, tunataka kukuambia hiyo soprano yako usipeleke Ukambani. Hakuna mwanaume ako Ukambani anaongeanga na soprano. Enda uchukue hiyo soprano yako peleka State House. Wachana na Kalonzo Musyoka. In fact, kiongozi ambaye tunaenda kuweka akuwe rais wa jamhuri hii kulingana na tarubini vile nimeona ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni mwanaume, hawezi kuwa mlinganisha kama wewe. Wewe mwenyewe hujui kutongoza kura. Ulipigiwa tu kudu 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 kama kuku, ukakuja kuchukuliwa ukachinjwa na William Ruto. Halafu hapo nataka kujiunganisha na Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo amesimama for 15 years na ule broker anaitwa Raila Odinga. Akasaidia Raila, watermelon mkubwa Kenya hii ni huyo mzee anaitwa Raila Odinga. Huyo mzee ni watermelon mkubwa sana. Huyu Kalonzo Musyoka hajawahi betray mtu. Hajawahi. Alisimama na Raila Odinga 15 years. Saa hii nimeona ati huyu mwana huyu sauti ya soprano, sauti ya mwanamke hata akiwa kwa nyumba hujui mwanamke ni nani, ni yeye ama ni bibi yake, ati anakuja kujilinganisha na Kalonzo. Mimi nataka kuambia sauti ya soprano akome Kalonzo Musyoka vile anakomanga William Ruto. Huyu Kalonzo ni mtu wa heshima sana. Kalonzo akisema, Wakamba wakisema wanakupea, hata wasichana wao wakisema wanakupea, anapanuanga miguu yote, unamwaga yote inaisha kwa mwili. Sio watu Wakamba, sio watu ati wakisema wanakupea wanatoroka. Hapana, Wakamba ni watu wanakupea yote, unamwaga mpaka bone marrow. Sasa nasikia sauti ya mama hati inakuja kulinganisha Kalonzo na yeye. Bwana, wacha tukwambie, koma Kalonzo Musyoka vile unakomanga William Ruto. Wakamba tuko na sure kuwa 2027 flag bearer atakuwa Kalonzo Musyoka kulingana na vile ninaona, sababu tumeona mtu mwingine tulikuwa tunamwamini tumupee hii bendera atembee nayo, kumbe anakutuletea mtu mwingine mlevi alikuwa analewa huko ile State House, hajui maendeleo, anaitwa Uhuru Kenyatta. Ati sasa anakuja hapa tumupee flag bearer akuwe Fred Matiang'i, potea na upotee kabisa. Kalonzo ndio amechukua hiyo nafasi, ndio atakuwa rais. So nataka kuambia Wakamba mshikilie Kalonzo Musyoka na mikono miwili, mtu asiwatishe. Na hata watu wa maji wamesema watawasupport, mlisimama nao 15 years, ati watawasupport. So mtu wa soprano asikuje Ukambani kuwadanganya, kudanganya nyinyi Wakamba. Hata Kalonzo anajua anaenda kukuwa rais. So sitaki kuona Mkamba akimangamanga hapa akisema ati Kalonzo hatoshi. Kalonzo anatosha kukuwa rais wa jamhuri hii. Rigathi Gachagua akiweka mkono na mimi Dennis Wanjala nicheze defense na George Natembeya acheze wing. My friend, nani huyu broker mzee wa 90 akionana na mimi, ay, huyo mzee na mkanyaga anakuwa na injury, anakwenda na kufia mbali. Asante.
So mtazamaji wangu, hata kabla hatujaendelea, hebu niandikie hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe una prefer Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i ama George Natembeya ama Martha Karua ama Rigathi Gachagua? Kwa sababu nimeona kama watu wengi wana prefer Dr. Fred Matiang'i ndio, lakini kulingana na vile Matiang'i anaonekana kwamba ni kama hayuko serious, ni kama hataki kujitokeza kabisa na kusema kwamba anatafuta kiti cha urais. Kwanza kabisa hatujawahi msikia akisema one term, hatujawahi msikia akisema mambo mabaya kuhusu William Ruto. Sasa watu wameanza kuona kwamba huyu Matiang'i huenda ikawa ni project, na kwa sababu Uhuru Kenyatta na William Ruto wanaonekana kama wanafanya kazi pamoja, huenda ikawa Dr. Fred Matiang'i ni wa kupotezea tu watu, alafu the last minute aje kusupport William Ruto. Ndio maana nilikwambia usishangae kumuona Dr. Fred Matiang'i akichaguliwa kama minister wa Interior before 2027. William Ruto kama atafanya cabinet reshuffle tena, usishangae kumuona Dr. Fred Matiang'i akiweza kuchaguliwa kama Interior CS.
So mtu ambaye ukitoa Matiang'i kwa hiyo list, kwa sababu Matiang'i tu ndio mtu ambaye ni strong sana hapo, kwa sababu tukizungumzia Rigathi Gachagua ndio ni strong, lakini unapata kwamba Rigathi Gachagua kuna ile kesi ya impeachment ambayo haiwezi kumruhusu asimame kama president 2027 na itamsumbua sana, na kama hata William Ruto akijua kwamba Gachagua ndio atasimama 2027 atafurahia sana, kwa sababu anajua kwamba tu atacheza vile atacheza na make sure kwamba hizi kesi zimeweza kusemekana kwamba haiwezi akasimama, na hapo atakuwa amefunja opposition miguu. Lakini mtu pekee ambaye ana kesi, ana scandal na Wakenya, hakuna mtu anamchukia ni Kalonzo Musyoka. Huyo tu ndio mtu pekee ambaye anaweza akamtishia William Ruto kama opposition wote wataamua kumsupport ama kumshika mkono na kusimama na yeye mia kwa mia, wanaweza wakamfanya William Ruto one term. Lakini kama watakubali William Ruto atumie pesa kuweza kuwagawanya, kwa sababu najua hiyo ndio silaha kubwa ambayo serikali ya Kenya Kwanza inataka kufanya, kwamba watumie pesa ku make sure wamenunua baadhi ya viongozi wa upinzani na waanze kuwataka wenzao. Hiyo tu ndio siri pekee ambayo watatumia, na kama watatumia hiyo siri basi na kina Matiang'i waingie box, kina Natembeya waingie box, kina Sifuna, kina hawa watu wote wa upinzani waingie box, basi William Ruto, mtazamaji wangu, 2027 atashinda kwa umbali mkubwa sana na hatakuwa na mpinzani. Lakini kama watasimama strong kama opposition, basi 2027 itakuwa rahisi sana kwa William Samoei Ruto kuweza kuelekea nyumbani kwa sababu ya hii narrative ya one term. Lakini that is kama opposition watakuwa pamoja vizuri. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Una maoni gani? Unadhani kwamba Profesa Kithure Kindiki kuna vile anaweza akamuita Kalonzo Musyoka na wakafanya kazi pamoja, ama una maoni gani? Kibana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics. Kwa sasa, bye bye.